Nataka niwaambie hivi, hata wale wanaofanyaga kazi, acheni bajeti za kukaa hivi mwaka mzima hivi kama mtunge ibada za nani? Za nani? Ukipata mshahara, we msikilize Mungu. Toa fungu la 10, toa sadaka yako. Lakini maisha yako usitegemee mshahara, mtegemee Mungu akupae pesa. Sijui kama mtu amenielewa. Vinginevyo utafanya kazi mpaka miaka inafika ya kustaafu, hutakuwa hata na kiti cha kukalia. Kwani watu wanaingia sakosi? Kwani watu wanaingia kukopa na ukichukua hizo pesa hufiki mahali? Kwa nini? Haina sauti ya Mungu. Nasema kwa wale waliomjua Mungu. Na wengine wanaishi kwa bajeti, kula mchicha ili kupunguza bajeti. Sukuma wiki. Inasukuma wiki. Siku ziende. Yaani ufurahi maisha wewe ni sukuma wiki, maana yake mradi iishi. Huna raha. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu, Mungu yupo mbinguni na anasemaga na wanadamu. Wewe kubali gharama yake, msikie. Sasa watu hawana muda wa kukaa na Mungu. Na mimi niliwaambiaga kwa uzoefu ambao Mungu amenisaidia na ananisaidia, mimi natumiaga usiku. Usiku. Usiku nasoma neno. Usiku nakaa kusikiliza kile alichonifundisha. Usiku naomba. Saa nyingine ukija nyumbani kwangu saa 5 unakuta mimi nimelala. Unakuja saa 8 sometime unakuta nimelala. Lakini najua nilikuwa wapi. Watu wanapoenda kulala mimi na shughuli zangu. Msikilize Mungu. Mwambie Mungu natamani nikusikie juu ya hili, juu ya hili. Msikilize Mungu juu ya biashara yako. Msikilize Mungu juu ya kazi yako hata kama umeajiriwa. Msikilize Mungu. Hata kama unafanya kazi kwa mtu, msikilize Mungu. Uwe kama Yusufu alimsikiliza Mungu. Lakini sisi tunaridhika tu. Alafu nasema Mungu, alafu kija hapa Mungu anasema naenda kuwabariki. Kwani usishike maneno hayo kurudi kwa Mungu? Mungu ametangaza mtaje na Sumbe. Sumbe amesema hivi, wewe umemwambia tunaenda kubarikiwa viwango vingine. Mimi utafanyaje kwangu? Kuna njia gani kwangu? Mwambie, muulize leo, muulize kesho, muulize kesho kutwa, kwa kumaanisha. Alafu utaona cha ajabu. Atakapoleta sauti yake kukuambia na kuambia mpaka yeye atakapotimia, ndipo utaona na maisha. Hata kama wengine wanakufa usiku na mchana, ya kwako mpaka lile litimia lilosema na wewe. Mmenielewa vijana wanachosema? Hauna maono, hauna garanti ya kuishi. Hauna sauti ya Mungu, hauna garanti, unaweza kufa kama watu wengine. Mungu halindi mtu mradi anamlinda, analinda yule mwenye sauti yake. Kanisa ananielewa? Mungu anaingilia na kufundisha. Baadaye nikimaliza hakuna garanti ya kukuambia fungua Biblia. Siku zinatofautiana. Lakini watu wanakwenda kanisani wanazoea. Omba, wanasema Sumbe atatuombea, mtu fulani atatuombea, mradi tuende kanisani. Mpe Yesu makofi. Na yasema haya kwa sababu mimi ndio mlezi wa hili kanisa. Ningekuwa tu nimeitwa kuja kuhubiri hapa na kuondoka, sisemi haya. Nasema haya kwa sababu nawiwa roho yangu napoona mtu anafanikiwa, roho yangu namtukuza Mungu, namwambia Mungu natimiza neno lako. Sio tu kuja kuponywa. Umeshaponywa. Kama umeponywa, ulikuwa na gonjwa, ulikuwa na pepo akaondoka, ulikuwa na mitego ya adui imeondoka. Baada ya hapo, baada ya hapo. Kwa hiyo ndio hivyo. Baada ya hapo Mungu afungue njia ili neema ya baraka. Watu wanaheshimiwa unapopanuka. Nataka nikwambie, maskini hauheshimiwi. Hekima ya maskini haisikilizwi. Watu wa Mungu, msimamishe mtu hata kama hajasoma hapa, lakini ni tajiri, ukaambia huyu ni tajiri ana kitu hiki, utamsikiliza.
Nani anayetaka amtumikie Mungu alafu watu wanaishi tu? Yaani wanaambia hao nao, hao nao. Hakuna heshima. Kwa maana makanisa ya kiroho mara nyingi nimesema unakuta yamegawanyika kwa sababu wanaambia wanatafuta sadaka. Nasema wamegawanyika sababu wanatafuta sadaka. Sadaka. Shetani ametupia hilo neno, watu wanagawanyika hivi. Kwa hiyo wakienda makanisa ya kiroho wanaenda kwa sababu ni wagonjwa, kwa sababu wanaombeaga watu. Kimwambia nilienda kwenye maombi bwana. Lakini hii watajifunza juu ya hili. Baada ya kufunguliwa ukapanuke, ukainuliwe na vizazi vyako, ukawa ushuhuda kwenye kijiji, kwenye mtaa, kwenye mji, kwenye jiji, kwenye nchi, na miaka mitimilifu, miaka ya amani. Hata kama una kansa, acha kuogopa kansa. Hata kama una uvimbe, isikusumbue. Mwambie Mungu, najitakasa, lakini nataka niseme na roho yako. Niseme na roho yangu. Sema na roho yangu. Utafanyaje Mungu? Niko tayari kukutumikia, lakini nina kansa, lakini nina uvimbe. Mungu anaweza kukutokea akamwambia nenda kwa Sumbe, akakutokea akamwambia nenda kwa mtumishi wangu fulani, nenda kwa mtu fulani ili awe shahidi. Na akienda anatamka tu neno simple, rahisi tu anatamka uwe mzima. Lakini wewe uliokota sauti kwanza kwa Mungu, anakuja kuthibitisha uwe mzima, hiyo kitu inayeyuka ghafla. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi linatoka kwa Mungu. Pata muda, hata kama una mateso, watu wamekupa muda, lakini pata muda na Mungu. Nakumbuka Jumapili nilikuwa naombea watu hapa. Dada mmoja ametoka, alikuwa anatoka Tanga, si ndio? Hapa tumbo limekaa hivi. Alafu ana mtoto mdogo, naambia, wewe una mtoto mdogo tena huku tayari? Utaratibu gani huu? Usiusubiri. Akaniambia sio mtoto baba. Nilijifungua niko salama, tumbo yangu iko salama, lakini huu ni uvimbe. Yeah, huku. Lakini kwa neema Mungu, kwa sababu aliniruhusu, uvimbe ukayeyuka pale pale, akawa salama. Sulimon. Wewe usitishwe na mazingira yalionayo. Usitishwe. Tafuta sauti ya Mungu.